Okay, AT, mimi nikushukuru sana kwa time yako brother. Kama na lolote pia ungeweza kusema bro.
Okay, mimi kitu cha mwisho ambacho ningependa watu niwafahamishe ama wadau wote wa mziki ambao watasikia, jamani, Zanzibar ni Tanzania.
Okay.
Wote tunatoka passport moja, tuna utaifa mmoja, tunatoka sehemu tofauti, kama mtu anayetoka Njombe na mtu ambaye anayetoka Sumbawanga, wanatoka tu wilaya tofauti au mikoa tofauti, lakini wana taifa mmoja. Let's say kwa mfano mzuri, DJ ni msanii ambaye ameishi Zanzibar.
Okay.
Ni Mzanzibari ambaye hakuzaliwa Zanzibar. Kwao ni Msukuma, amekwenda Zanzibar, ameanza darasa la 7, lakini tunajivunia kama ni ndugu yetu. Tuangaliane kwenye hizi gate. C9 kwao ni Songea.
True that.
Lakini C9 leo ana kitambulisho cha Mzanzibari. Piga kura Zanzibar na anatambulika kama Mzanzibari. Na priority ambayo anapata AT anapata C9. Tuangalie hivyo. Lakini kwa upande wa bara mpaka leo AT akifanya show anaambiwa kutoka Zanzibar.
Okay.
Msanii kutoka Zanzibar, lakini wakipanda weusi, bwana wanakuja weusi. Hii nayo inaleta matabaka. Huwezi kusema huyu anatoka Zanzibar, huyu hapa anatoka Mwanza, useme anatoka Mwanza, show inafanyika Sumbawanga au inafanyika Njombe. Umeelewa? Tayari unaleta hapo matabaka kwamba huyu siye. Ikaa sawa na kusema kuna abiria 10 na Mmasai mmoja, maana yule Mmasai atakuwa sio abiria. Umeelewa? Kwa hiyo hii pia nayo ipo. Kwa hiyo watu wanafanya tofauti. AT kufanywa kuwa kama Diamond Platnumz haiwezekani, mimi na hapa.
Okay.
Kwa sababu AT akipata tuzo AT maana yake kwamba watu wanaona kama Zanzibar ndio inanufaika. Hawaangalii Tanzania. Huwezi kwenda kule kama ni Mzanzibari, unaenda kama Mtanzania. Na ukishinda unakuwa unashinda kama Mtanzania, sio kama Mzanzibari. Uzanzibari utabakiwa nayo tu. Kwa kazi kibako Kigoma. Kwa hiyo akichukua tuzo kwetu tuseme tuzo za watu wa Kigoma. Si ni tuzo za Mtanzania.
Yeah, kweli.
Tatizo watu wanaingiza siasa na mafanikio ya nchi. Kwa hiyo kama tulikuwa system, Zanzibar ilikuwa yenyewe na bara Tanganyika ilikuwa yenyewe, wakaja kaungana, bado atabakia vile vile, kwa sababu toka zamani huku kulikuwa kuna rais, huku kulikuwa kuna rais. Wakaja kaungana, bado vile vile huku kuna rais, kuna rais. Ni sasa jamani tulivyo na China na Macau na nchi nyingine. Kuna sehemu nchi hii huko nchi wameungana, lakini ndani kuna viongozi wawili tofauti, lakini wanaishi kama taifa mmoja.
True that.
Lakini sisi Tanzania kwa nini hatubadiliki? Lazima tubadilike wadau. Wananchi wetu ni watu wazuri, wanatupenda sana.
Prince Ramalove, Super Mega 104.3 Kings FM.